Wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Reverend Edwin Gitau. I am the Deacon in charge of this church. Hapa kunaitwa AIPCA Kihara Church and we are so blessed. Today was a good day. It was a wonderful Sunday na tunawakaribisha sana katika kanisa letu. May God bless you.
Leo service ilikuwa poa, preaching ilikuwa poa, kila mtu alilearn. Tunataka upatiane a word of hope kwa wenye wanakuwatch, wenye wanaweza taka courage. Yeah.
Okay, so today neno la Mungu lilikuwa linatuambia kuhusu Mary. Mary was a sister to Lazarus na maandiko alikuwa anatuambia ya kwamba kuna wakati ilifika Yesu akaenda kwao nyumbani kule kulikuwa kunaitwa Bethania, and the Bible says that when now Jesus went to their home, Mary went and sat at the feet of Jesus. Na wakati alikuwa amekaa hapo, maandiko alikuwa anatuambia kwamba alikuwa anasoma, alikuwa anasikiza ujumbe ambao Yesu alikuwa anapeana. Na kwa hivyo today the word of God ilikuwa inatukumbusha kwamba it is very good and very necessary to be at the feet of Jesus, kwa maana pale miguuni kwa Yesu kuna mambo yote mazuri. Mary alikuwa anasikiza ujumbe, alikuwa anaelimishwa, moyo wake ulikuwa unajengwa na neno la Mungu. And therefore I would encourage all of us who are watching us today that it is very good to be at the feet of Jesus. Pale miguuni kwa Yesu kuna kila kitu unachohitaji. Wakati unaomba, Mungu anakusikia. Wakati unapeleka your needs unto Jesus, he hears and he listens unto you and he bestows his blessings upon you. And therefore ningewaomba sana katika jina la Yesu Kristo, tukubali tuwe miguuni pa Yesu na ili akaweze kutuongoza na ili akawe mwangaza katika maisha yetu, na Mungu wetu atatubariki na atutende mema.
Thank you so much for your time.
Amen.
Yeah, and God bless you.
Asante sana and may God bless you so much.
Thank you.